Hoja mwaka jana mpaka tunakuja kukaa kwenye baraza kama hili zilikuwa hoja 30. Leo tunakuja kukaa hapa tuna hoja 54. Sio dalili nzuri, hatujafanya vizuri. Matarajio yalikuwa ni kwamba hoja zitakiwe zifanyeje? Zipungue. Kwa hiyo kila mwaka tujitathmini, ukilinganisha na mwaka uliopita, tumepunguza hoja au tumeongoza hoja? Na hoja nyingi kwenye miradi, viporo. Ndugu yangu Mhina, unakuja hapa, hilo ndio litakuwa moja kati ya vipele na majipu yako makubwa utakayodili nayo, miradi isiyokwisha, miradi viporo. Sasa najua wewe una uwezo mkubwa, hebu nenda katusaidie kulinyoosha hilo eneo, na ukikwama wala usisite, tuambie sisi mkoani tutakuwa pamoja na wewe. Kwanza mimi mwenyewe sio RC wa kawaida, mimi kocha mchezaji, napanga hivi alafu nikiona mambo magumu navaa jezi mimi mwenyewe naingia uwanjani. Hapo vipi hapo? Sisi tuko vizuri kabisa, na namuona pia dasi mpya ndugu yangu Mohamed anaonekana ana ari kubwa, ana nguvu nyingi, amekuja hapa. Mimi ninao uhakika kabisa Muheza inakwenda kupaa kabisa kabisa, kwa sababu mna combination nzuri na mwenyekiti yupo hapa anatusaidia kutunyosha kwa busara, hekima na maarifa mengi, kwamba unajua ujana saa nyingine unakimbia. Sasa watu wazima kama wewe kwambia slow down, angalia kushoto, angalia kulia, alafu endelea na mbio hizo hizo, wala hakuzuii. Yeye anakupa tu tahadhari ili usije ukajikwaa. Kwa hiyo tukikamatana vizuri, tukishikana vizuri na waheshimiwa madiwani hawa, hatuna sababu kwa nini Muheza isiende kuwa ni katika halmashauri za kupigiwa mfano katika nchi hii. Babangu, kuna potential. Hebu tusaidieni waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mwenyekiti, tusaidieni. Kubwa kwangu mimi nataka baada ya muda tuje kujadiliana hapa per capita income, kipato cha mtu mmoja moja, kabla mimi sijaingia watu walikuwa wanapata kiasi gani, na baada ya mimi kutoka au ndani ya miezi 18 per capita income imekuwa kiasi gani. Sasa tunaambiwa kuna karafuu, kuna machungwa na mengineyo. Masuala ya unyonge wakati wangu mimi hapana bwana. Ni lazima tujenge nguvu za kiuchumi za watu. Madiwani nao haimaanishi kwamba wao nao pia wawe wanyonge. Kuna fursa wazitumie. Nilichokataza tu ni kufanya biashara na halmashauri, kwa sababu kunakuwa na mgongano wa maslahi. Na sasa mtasimamia nini kama na nyinyi wenyewe mnaingia umo umo, unapika wewe mwenyewe na umo umo unatia na mkono? Hapana. Lakini ziko fursa huko zingine, tusaidiane. Kwanza diwani akiwa na mchuzi, akiwa na pesa nzuri, huyo safi huyo hawezi kurubuniwa kirahisi rahisi hivi.
Nitoe rai kwa watendaji wenzangu, tuwajibike. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna changamoto kwenye eneo la uwajibikaji katika halmashauri ya Muheza. Kwa hiyo watendaji wenzangu, mara ya mwisho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja kwenu kujitambulisha, alitoa focus ya nini anataka Muheza tufanye. Tutembee na maelekezo yale, tutembee na miongozo aliyotupa ili kuhakikisha Muheza inatoka kwenye historia mbaya inakwenda kwenye historia nzuri na inakuwa halmashauri ya mfano. Mheshimiwa Mkurugenzi, wala usiogope, tuko pamoja kwenye yale yote ambayo yana changamoto, tutashirikiana kuhakikisha halmashauri hii inakaa sawa sawa. Na uzuri walishaanza, tutembee na miongozo aliyotupa ili kuhakikisha Muheza inatoka kwenye historia mbaya inakwenda kwenye historia nzuri na inakuwa halmashauri ya mfano.
Naitwa Dr. Juma Mwina, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Muheza. Mkakati mkubwa ni kuziondoa hoja zote. Historia yangu kwenye utendaji wangu wa halmashauri karibia miaka yote 8 nimekuwa nikipata hati safi. Kwa nina imani kwamba hoja hizi zote zitaondoka. Mbali na kuwapongeza wenzetu wa Muheza kwamba wana hati safi, lakini sasa hizi hoja zimezidi kuongezeka. Kwa hiyo natoa ahadi kwamba ndani ya muda mfupi, kama zilivyoeleza kwenye kabrasha, hoja zote zitafutika.
Na tutabaki bila hoja. Kuna haja ya kuunda kamati ya kujibu hoja ili iendelee kujibu hoja kila siku na kufuatilia watumishi wote ambao wana hoja za kujibu waweze kuzijibu ndani ya muda mfupi.